Kaka mzee wa Moshi. Kaka wa Moshi Moshi.
Vipi mdogo wetu?
Habari yako?
Ah. Sasa umechelewa mwana.
Sio kama nimechelewa.
Ah.
Nilikuwa na hesabu nyumba mbovu kwa sababu ulivyonielekeza nitafute nyumba mbovu, basi nimeanzia kule mwisho bondeni kule, kila nyumba naingia na isearch.
Afu msela anaenda na wakati one time.
Ah, okay.
Shaelewa? Eh, yani muona anaenda na wakati.
Na wakati.
Sasa tukienda kwenye mission one time mimi nishakubwaga kama hivi nishakutupa.
Basi nisamee. Sasa ujue nini ndugu yangu, mimi mpaka nikakutafuta wewe na ninashukuru umeitikia wito kwa sababu ukiachana na haya yote sisi wote tumekuwa hapa mtaani tunaonana, japokuwa ndo hivyo, mimi nilikuwa mtu wa kanisa kanisa kabisa, lakini unanijua, ukiniona kabisa unajua kabisa yule pale Jose. Yani sio kama kusema mtu mgeni kaja hapa mtaani. Mimi ni hapa hapa, ila mimi bwana, kama unavyojua pale nyumbani mimi ndo wa kwanza kuzaliwa. Wa kwanza kuzaliwa, na ndugu wamekuwa wakinidharau, wadogo zangu wamekuwa wakinidharau. Dakika za mwisho napita unakuta ndege tu anakonyea pasipo sababu. Yote hii ni dharau kwa kuwa sina kazi. Sina kazi.
Kwa Jose, wewe umeniita hapa au sio? Lengo lako kuu nini yani?
Wewe ndo umeniita. Unasema?
Lengo lako kuu yani wanataka nini yani? Twende kwenye point yani.
Kwenye point.
Yaani uko kwenye ndugu kudharauliwa, sasa wenyewe tushadharauliwa sana ni mpaka unaona tunafikia hapa. Mimi nishakataliwa na kila mtu. Ah, nishatengwa mimi. Ukisikia watengwa ndo kama sisi na tunaishi.
Ndo nye. Okay.
Kwa hiyo kukataliwa, kudharauliwa, hii ni sehemu ya maisha tu, au sio bwana?
Hapo.
Mchawi ujue nini? Harakati.
Ndo kumbe na wewe hiyo imekutokea hiyo.
Afu haraka mpaka nafikia hapo, sio naone kindezi. Sasa mimi nataka nikutie kwenye harakati.
Sasa ndo hivyo hivyo kama ulivyosema wewe, mimi bwana kazi sina na nimejaribu jaribu hapa kutafuta tafuta kazi tangu nimalize shule, mambo ndo hivyo yanabuma. Sasa dharau zimekuwa nyingi.
Nikwambie kitu kuhusu kazi. Kazi siku hizi lazima naye utoe chochote kitu naye ndo upate mchongo. Ushaelewa? Ila kuna kazi mchawi, akili, maarifa yako, nguvu, kuchekecha na kila kitu. Sio ndio tunaishi.
Mi ndo maana nimekufuata wewe kwa sababu nimeambiwa wauni wanaishi vizuri, nikasema ndugu yangu unipe uniajiri na mimi angalau.
Naona mali
Hii simu
au maisha ya kiume
hii yako.
au maisha ya kwangu. Kwanza kana mimi kaingia dukani kachukua simu
Maisha ya kiuni haya.
au maisha ya kiume. Hii nini?
Hii kamba
Kamba hii. Sasa wewe ishi unafikiria hivyo hivyo. Hii sio kamba tu, ina matumizi mengi maisha ya kiume. Alafu hichi kibegi kiheshimu.
Hicho ndio inakuwa
Eh, si unaona kimetoa mali na kimetoa mfumo wa mali. Huu ndo mfumo wa mali sasa nilikuonyesha sasa hivi.
inakuwa kama ofisi. Kwa hiyo ndugu yangu mimi nilikuwa naomba ajira kwa sababu nimezunguka huko kihalali halali nimekosa, na wanakuambia ukikosa baraka tafuta laana. Kwa kama wewe kazi hizi za wanasemaga masela tunakula kwa wakati na kila kitu, na mimi uniajiri nipate
Ila Jose, utaweza kazi mwanangu?
kazi nitaweza. Ni wewe tu kunielekeza. Ni wewe.
Oa, kazi sio kuzungusha shanga nini kutunga tunga dira mwanangu pale unacholesha mwanangu, hii kazi inabidi uwe na roho mbaya jo.
Iye.
Roho mbaya Jose. Napo na wewe ulivyolelewa mazingira yako ya kilokole pale kwenu tunavyokuona wewe. Unajua sio roho hauna kupata hizi mali nilizokuonyesha sio simple. Yaani usifikirie kindezi tu nimetoa ile mbala nini, sio simple. Sasa mimi wewe leo nataka nikupe kanuni. Yaani sheria za kisela. Uishi katika misaafu.
Na nyumbani.
Shele.
Anapigia.
Chana na nyumbani. Kwanza stress ya kwanza ukitaka kupakataa nyumbani, kula mpepe.
Yaani mpepe
Vitu yani mwenzi bobu.
bobu bange.
Ya. Ukiwa unapiga ile. Hiyo kwanza hatua ya kwanza kuingia kwenye usela na kupakataa mtaani na kumuona kila mtu ile broken tu.
Ani nini vute bange.
Yaani ukishaanza kuvuta bangi, unaona hao wanakudharau, utaanza wewe kuwadharau.
Kumbe ndo maana naonaga nye wa nye masela mnakuwaga amchekeshi, mmenuna,
Hatuchekeshi. Minuno. Minu?
nakataa ni watu pepe
Pepe. Unaweza kunyonga kwanza ile kitu wewe kutoa.
kuku yani
Mikono yenyewe angalia kutoa kitu hapa kurudi jibu kule mpepe unaweza.
mi sijui mambo hayo. Sasa ndo nitaanza kukoa kama Harmonize.
Sasa hatua ya kwanza. Oa vile vitu vyenyewe.
Hiyo mimi nitajaribu.
Ukisikia SK, skanka ndo zile sasa. Huko kote utafikia, ila kuanzia wewe sasa hivi inabidi wewe unakula fabili kwanza ili uingie vizuri. Yaani ukikurupukia huko unakurupukia kwenye gia. Alafu gari likiwakia kwenye gia si unaelewa?
Miaushi.
Miaushio. Kwa hiyo hadi sasa hivi kwanza inabidi tuanze na hatua ya kurudi kitu.
Kwamba tuanze yoyo. Afu ni wadharau watu wote.
Wote.
Hiyo nimeipenda na wadharau. Afu ndugu zangu mimi wanapokuwa naletea ngendembwe na wadharau.
Unaona huu mchupa?
Mchupa.
Sasa vitu vile pale vinaendana na mchupa.
Hiyo chupa bia.
Mtungi huu mtorijo na kila kitu. Nimetoka kuumalizia sasa hivi yani.
Unaita mtolijo.
Mtorijo huo. Sema nikwambie kitu mwanangu. Ujue kwenye hizi kazi mwanangu, ujue usela ajira kama ajira zingine. Ndio maana na mimi naishi mwenzako, mimi nimepanga hapa nalipa kodi kwa bibi mkubwa. Hivyo unamjua bibi mkubwa alivyokuwa anaongea yule.
Namuonaga.
Analipa kodi pale mwenzako mle kitu kangu kama unavyoona mazaga na kila kitu. Mimi sina kazi zingine mwanangu, nimejiajiri na usela.
Umejiajiri. Noma.
Ukisikia usela pesa ndo sisi.
Ndio huo.
Usela pesa ndo sisi. Unaelewa?
Anaelewa.
Usela pesa mwanangu, usela bila hela huo usela mavi.
Ndio mimi nautaka huo. Usela pesa.
Sasa nikwambie kitu. Yaani usela ni pesa.
Pesa.
Usela bila pesa huo ni usela usela mavi.
Usela mavi.
Sasa usiwe wewe msela mavi.
Mimi niwe msela pesa.
Usela pesa kama mimi. Si unaona mbaya nimekuonesha?
Nimeona.
Sema sio rahisi mwanangu.
Kwa
Inabidi uwe na roho mbaya mwanangu, mpaka ile mbaya unaliona kashamwagika mtu damu nyingi.
akasha.
Kashamwagika mtu damu nyingi mpaka unaona ile mbaya mkono. Na ile nishampigia mdosi. Muda sio muda anakuja kufinya hapa 150, naenda pale pabu kibosi.
Yaani kwenye damu nyingi hapo unamaanisha nini?
Mwanangu kwenye kukaba, kwenye kuiba, kwenye kuchukua zaga, mali na kila kitu. Kuna silaha ujue zinahitajika. Wewe unaweza kutumia silaha gani?
Silaha. Mimi sio mtu wa silaha silaha mimi.
Wewe mwanangu unataka kazi, huwezi kazi. Lazima uwe na silaha. Panga au kisu. Na kama una kisu, kinaangalika ni kisu cha aina gani? Cha mama yako cha kukatia nyanya au na cha ukapi? Na kama una cha ukapi, kinaangalika unaweza kukitumiaje? Kwa sababu kuna aina tatu za kupiga visu. Ukimpiga mtu beto na kufa hapo hapo.
Unaua.
Piga mtu beto la hapa,
Hapa Atoboi.
hatoboi. Piga mtu beto la hapa kwenye moyo hapa, hatoboi.
Hii hapa.
Ukimpiga mtu beto la hapa shingo hapa nyuma.
Hapo.
Uwezo kodi unazijua, sio unachukua kisu unampiga piga mtu tu uweze kumdondosha. Yaani ukitaka kumdondosha mtu kuna kodi zake.
Utaona.
Kama panga wewe, panga unapiga nini? Panga kunasia au unapiga zura ile cherehani? Zuna cherehani mimi nakuharibu kule sura ni komfu kama taichi. Wewe.
Unakatakata nyama.
Alafu zuna kunasia unapiga zuna mpaka kwenye ubongo. Ni damu chapa chapa.
Kwa ajili ya simu tu, si ndio?
Hey! Na kwa ajili ya watu wabishi. Kimwona mtu kitaka kuchukulia mali, kimwambia toa mali. Nyoza bini vile toa mali. Toa zuna. Hapo upigi sema ukishatoa zuna ni sheria kutoa zuna. Alirudi nyuma.
Toa zuna unapeleka makali. Sehemu za kupiga nishakuelekeza. Si unazijua?
Mimi umenipiga hapo.
Unampiga mtu zuna hapa la shingo. Boy.
Atoboi.
Unampiga mtu zuna la ubongo.
Atoboi.
Mbona tumia silaha gani? Kati ya hivyo.
Sasa hapo umesikia nani kijukuu? Baubaya. Mimi
Hilo ndo jina la kazi. Ushasikia baubaya. Yaani wewe mwenyewe uogopi.
umesikia Baubaya?
Wewe uogopi.
Kuna kazi.
Unaona ikamba hii?
Kuna kazi bora uwaachie tu wenyewe wazoefu.
Ikamba nyinyi si mnarukaga, usikimbie mdogo wangu.
Basi mimi nitakuja
Mimi nakuelekeza tu majukumu ya kazi.
kwenye interview, nitakuja siku nyingine. Sasa hivi acha tu niende nyumbani.
Ikamba nyinyi si mnarukaga. Asa ulizeni bodaboda. Wanatujua na watuabishi kama nyinyi.
Mimi naenda home huko.
Unaenda kazi vipi?
Naenda nyumbani. Kazi. Nyumbani nakaa tu pale nakula vizuri, japokuwa ananisema haina shida.
Kwa mdogo wangu ulikuja kutuchora nini na kila kitu au nile na usije bwana.
Nilitaka tu kujiajiri lakini.
Njoo tufanye interview kwanza mdogo wangu.